Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman kathiran wa ba'd. Ndugu zangu katika iman, walioruzukiwa ilmu ya dini wakamjua Mola wao wakaijua akhira yao, hawa huwa ni waja watukufu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hawa ndio warithi wa mitume alayhimus salatu wassalam. Na wenye ilmu ya dini wakamjua Mola wao wakaijua akhira, wanastahiki kusema duniani na watapewa ustahiki wa kusema huko akhira, kwa sababu ni watu wamepata thamani mbele ya Allah Azza wa Jalla. Na hilo ndilo ambalo tulihangaikie juu ya nafsi zetu na watoto wetu. Vipi watamjua Mola wao? Vipi wataijua akhira yao? Vipi watakuwa warithi wa mtume wao katika ilmu ya dini? Allahu Azza wa Jal amesema katika Al-Qur'anul Karim Suratul Rum, na akatueleza namna gani maulama akhira pia watasema. Allahu Azza wa Jal katika Rum anasema, wa yauma taqumu saa, na siku ambayo kiyama kitasimama, yuqsimu almujrimuna ma labithu ghaira saa, waovu watasema kwa viapo kabisa kwamba hawajaishi duniani ila muda mdogo. Kadhalika kanu yufakun, Allah anasema namna hiyo ndivyo walivyokuwa wakigeuzwa, zimegeuzwa akili zao, umegeuzwa uelewa wao, wakaona duniani walipokuwa wakiishi huko kwamba wao hawatofufuliwa. Wa yauma taqumu saa, siku kiyama kitasimama, yuqsimu almujrimun, wabaya wataapa waseme ma labithu ghaira saa, hawajaishi ila muda mdogo. Walipokuwa duniani waliona maisha ni marefu, sasa washafika kiyama wanaona wameishi kitambo kidogo. Kadhalika kanu yufakun, katika kitendo ambacho anafanyiwa ubaya mwanadamu, nalo ni jinayatun adhima, kosa la jinai kubwa, ni kosa la sheitan kumgeuza mawazo mwanadamu akamwonyesha kwamba hii dunia ndiyo kila kitu, na hapa pana maisha marefu na starehe ziko hapa, na uko mbele hakuna lolote. Kitendo hichi kinaitwa al-ifku. Al-ifku, kumgeuzia mtu ukweli ulivyo. Kadhalika kanu yufakun. Sasa wametambua kwamba duniani kumbe ulikuwa muda mfupi. Sasa wakati wabaya wanakula kiapo, wanasema kumbe hatujaishi la muda mdogo tu. Waqala alladhina utul ilma wal iman, watasema akhira wale waliopewa elimu ya kumjua Mola wao na akhira yao na waliopewa iman, watawajibu wale walioapa, laqad labithtum fi kitabillahi ila yaumil ba'th, nyinyi mumeishi katika maandiko ya Allah na elimu yake iliyokuwa ishatangulia, elimu ambayo imekusanya yajayo yatakayokuja tokezea na maandiko yakapita, kwamba nyinyi mutaishi katika ulimwengu huu mpaka siku ya kufufuliwa. Mumeishi nyinyi miaka kadhaa katika uhai wa dunia, mukaishi miaka mingine kadhaa katika uhai wa barzakh ambao ni mrefu zaidi. Uhai mrefu maanake maisha ya mwanadamu yanavyokwenda yanaanza kiwango fulani, halafu ikija awamu nyingine yanatanuka zaidi, ikija awamu nyingine yanatanuka zaidi. Kwa mfano, kaishi katika tumbo la mama miezi 9, alipokuja duniani uhai umetanuka zaidi. Watu wanaishi miaka 60, 70, ndio kawaida, maanake uhai wa dunia unakuwa mrefu zaidi. Halafu unakuja maisha ya barzakh baada ya kufa. Hayo ni maisha ya awamu ya tatu, hayo ni marefu zaidi kuliko duniani. Halafu yanakuja baada ya kufufuliwa, hayo ndio milele, marefu marefu, hayana mfano. Sasa waliopewa ilmu na iman watawaambia wale, laqad labithtum fi kitabillahi ila yaumil ba'th, nyinyi mulibaki katika yale maisha kule mukaishi mpaka siku ya kufufuliwa. Manake watu waliishi duniani halafu wakaishi katika maisha ya barzakh, aina nyingine ya maisha awamu hiyo, wakaendelea mpaka watu walipofufuliwa. Leo mnasema kwamba hamjaishi ila saa, lakini mlipewa miaka, mlipewa masiku, mkaishi. Fahadha yaumul ba'th, watasema maulama wenye imani na ilmu, basi hii ndiyo siku ya kufufuliwa.
Walakinakum kuntum la ta'lamun, lakini nyinyi mulikuwa hamjui. Hapo ni wanadamu wanasemezana wao kwa wao. Ulul ilmi wanasema kuambia mujrimin siku ya Kiyama. Na hilo tukio Allah ametueleza kabisa katika Al-Qur'anul Karim, kama alivyotueleza matukio yatakayokuja tokezea mbalimbali. Aya hii imeonyesha kwamba watapewa nafasi ya kusema ulul ilmi siku ya Kiyama, tena kauli ya haki, kama ambavyo walipaswa waseme duniani kauli ya haki. Hiyo ni aya katika Ar-Rum 55-56. Katika Al-Ankabuti aya 43 Allah anasema watilka al-amthal nadribuha linnas, na hiyo mifano tunaipiga kwa watu, wama yaqiluha illa al-alimun, na hawayafahamu mifano hiyo ila wajuzi, wajuzi wenye ilmu. Katika Al-Qur'ani kuna mifano 40 na mifano, kwa sababu anasema bilmithal yattadhihu al-maqal, kupitia mfano maneno yanakuwa wazi. Mifano iko zaidi ya 40 ndani ya Al-Qur'anul Karim, 40 na kitu. Neno bid'a linaashiria kwamba ziada ya idadi kabla ya kuja idadi kubwa nyingine, yaani haivuki mifano 50, lakini ni 40 na. Sasa Allah anasema mifano hii zaidi ya 40 hawayafahamu ila alalimun. Baadhi ya waja wema waliopita ilikuwa akisoma Qur'an akapita aya hajaifahamu, analia, alafu anasema lastu min alalimin, nalia kwa sababu mimi si katika wajuzi waliotajwa katika Al-Ankabuti ambao wanaifahamu mifano ya Allah, kwa sababu Allah anasema wama yaaqiluha illa alalimun, hawaifahamu mifano hiyo ila wajuzi. Sasa aya mbili hizi zinaonyesha kwamba maulama wana nafasi kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala na daraja yao, na ndio warithi wa mitume, mpaka ikaelezwa kwamba ulama ndio as-siddiqun baada al-anbiya warusul. Cheo cha pili si as-siddiqun, halafu wanakuja shuhada, halafu as-salihun. As-salihuna ndo wengi katika waja wema wameingia katika kundi la nne. Basi wanasema maulama katika as-siddiqin na maulama nao wanaingia, lakini al-ulama ar-rabbaniyun alladhina alimu bi rabbihim wa bi ukhrahum, hao ni maulama wanaomwogopa Allah, waliomjua Mola wao wakajua akhira yao. Kwa hiyo wana nafasi ya kusema maulama duniani, na ndo haki yetu tuwasikilize, tufaidike kwao. Na akipewa nafasi katika jamii, katika familia, hapo ndo kuna usalama wao. Akinyimwa nafasi ni hatari. Waalamu anna fikum rasulallah, tambueni kwamba munaye mtume wa Allah. Lau yuti'ukum fi kathirin min al-amri la'anittum, lau kama huyu rasul aliopewa ilmu ya kukuongozeni nyinyi, yeye kama atakutiini nyinyi katika muyatakayo, nyinyi mtapata shida na tabu. Na ndio maana ushauri wa ilmu sahih unatakiwa uheshimike, kwa sababu mbele kuna usalama. Ikiwa manake hilo jambo limo ndani ya aya na hadithi, si mambo ya kawaida, ni mambo ambayo moja kwa moja hili limezungumzwa kwenye Qur'an. Kadhia hii maalumu hii imezungumzwa katika Qur'an au hadithi, kama itachukuliwa hiyo, mbele kunatarajiwa ni khairi, kwa sababu hilo jambo maalum ndo limetajwa kwenye Qur'an, hilo hilo limetajwa katika hadithi, na Qur'ani na hadithi viwili hivi vinapatia, hakuna makosa katika Al-Qur'an wala katika hadithi sahih. Aliyoeleza Mtume atakuwa ni hakika tu na mafanikio, na hali kadhalika aliyokuja katika Al-Qur'anul Karim. Kwa hiyo biidhnillahi tabaraka wa taala, kwa sababu hili jambo lina sharaf, lina utukufu mkubwa, jambo la ilmu ya dini, tuwasogezee vizazi vyetu hili jambo, tulipeleke katika umma, tuliorodheshe katika jamii, litambulike thamani yake, ili watu walikabili, kwa sababu wakilielekea ndio saada na furaha yao ya kesho na mafanikio yao ya dunia na akhira. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.